Aka, ngoja mimi nianze.
1, 2, 3, 4, 5.
Sasa zamu yako. He, moja tu. Ushindi wako utawita hasi 4.
Hasi 4? Hapana, nimeweza 1.
Sio hivyo dogo. Umepata pointi hasi 4 ukilinganisha na pointi zangu. Mimi nilipiga 5 ujue. Ulitakiwa kupiga 5 kuwa sana mimi, lakini umepiga 1 tu. Sasa nakudai 4 zaidi. Hiyo ndio tunaita hasi 4 sasa. Na hiyo ndio tunahesabu katika mchezo huu. Dogo vipi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Zamu yangu sasa.
1, 2. Ah, dogo, safari mpata ngapi?
Nimepata 2 na wewe umepata 6. Nadaiwa 4 tena.
Sawa, unadaiwa 4 na sasa unadaiwa 4 tena. Ni hasi 8.
Aya.
Hey, Koba, umemshinda huyu mdogo wako? Ngoja mimi nikuonyeshe sasa.
Ah, we msichana unajua nini?
Pamoja na usichana wangu utaona kipaji changu cha mpira na ushindi wako sasa utageuka kuwa hasi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hii kali. 13. Kaka, hebu sema sasa umepata ngapi? Mwenzio amepata 13 kwa mara moja tu. Na wewe ulipata 5 na halafu 6. Jumla 11. Na sasa bado unadaiwa 2. Una hasi 2. Koba amepata hasi, Koba amepata hasi, Koba huyo ameshindwa huyo.
Wewe unajua hilo tu. Wewe ucheza mpira uwanjani wewe.
Ah, sawa. Twende sasa nikakuonyeshe. Kaa golini.
Wewe!
Anakwenda Koba pale. Anakwenda Koba na mpira. Koba na mpira. Koba na mpira. Timu pinzani nayo wamechachamaa eti. Ah, jamani. Kobelo anamkwangua Koba pale jamani. Ah, jamani sio vizuri. Sasa inakuwa faulo pale. Si faulo gani hebu? Penati. Wamepata penati jamani. Ah.
Shangilieni kabisa, hii napiga mwenyewe.
Koba ameumia, ngoja apige Baraka, utatukosesha goli.
Ah, tapiga hivyo hivyo bwana. Hapa hakuna mfungaji zaidi yangu.
Hapo ipigwe penati.
Penati tu.
Jamani, hizi sio penati za kawaida. Leo kila mshindi atapewa nafasi ya kupiga mpira mara 5 kwa mtindo tofauti, sawa?
Sawa sawa.
Yule ambaye anafunga asilimia kubwa basi atakuwa na oza wetu, au sio?
Sawa kabisa.
Haya sasa, awamu ya kwanza, mguu wa kushoto. Awamu ya kwanza, kiduchu 0, Koba 1. Awamu ya pili,
Goti la kulia.
Awamu ya tatu,
Kichwa.
Awamu ya nne,
Mgongo.
Awamu ya tano, sikio la kulia.
Jamani,
Jamani, watu watundu sana.
Nimeshinda.
Sio goli.
Wewe. Goli hilo nimeshinda.
Koba umetumia sikio la kushoto. Do, jamani mmefungana tena. Mmepata sawa sawa. Tufanyeje sasa?
Aya, atakayeweza kutaja ushindi wake katika asilimia, huyu ndiye atakayekuwa nahodha wetu, sawa?
Sawa.
Sawa.
1 jumlisha 1 jumlisha inakuwa 3.
3 kati ya 5. 3 kati ya 5. Jamani, hivi nakuwaje katika asilimia?
Kwa hiyo nimeshinda 3 ya 5. Na hii ili isomeke katika asilimia nizidishe kwa 100%. 3 mara 100 inakuwa ni 300. Sasa hii 300 gawanya kwa 5 utapata 60%. Ni 60%.
Kiduchu imekaaje?
Umeanza vizuri Koba.
Eti
Umepata 3 kati ya 5. Angalia sasa. 3 kati ya 5 ni sawasawa na 60%.
Da, Kiduchu nimekukubali yani. Wewe ni nahodha wa ukweli.
Asante nahodha msaidizi.
Hongereni sana jamani. Sasa mnasemaje?
Asanteni sana jamani. Yaani nimefurahi sana kuwa nahodha wenu. Jamani, sasa kazi ni moja tu, kusakata kabumbu. Lakini kabla ya yote, naombeni jibu basi niwapelekee Matimba Sports Club. Jamani, wote tumekubaliana kucheza mechi?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tumekubaliana kwa asilimia ngapi jamani?
100%.
Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini. Maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi. Jali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji.
Kisema wanga, hebu elewa na kwambia, mahindi, mtama, mihogo hata miwa, wali, ugali na vingine nitakutajia. Hebu tega sikio kwa makini, we sikia. Unafikiri nini jamani? Kula protini, samaki, marage, nyama, kuku, mayai, vyote ni protini. Kula, unangoja nini? Kula hivyo vitu, kwa kweli ni protini. Mafuta, ufuta, nazi, korosho na karanga, we vitafune tu mwilini vitajipanga. Vitamini, korosho, karoti na mchicha, machungwa, machenza, vyote ni uhakika. Wewe si unataka kukua? Sasa ya kupasa kutambua, inabidi uzingatie, na huo ndo ukuaji. Tumeelewana eh? Ehe.
Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini. Maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi. Jali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji.
Oh, bado mapema sana.
Fanya haraka Baraka, utatuchelewesha.
Ehe, vijana mmewahi eh? Haya, panga mstari.
Tony, lini tutaanza kucheza?
Hatuwezi kucheza kama bado hatupo imara na wenye afya. Tufanye mazoezi ya viungo na kunyoshanyosha. Umeona eh? Hivyo ndio vitu muhimu bwana katika kucheza mpira wa kikapu.
Safi Kibena.
Watoto, inatosha kwa leo. Kusanyikeni hapa. Kazi nzuri watoto, mmeonyesha juhudi katika zoezi letu la siku ya kwanza. Sasa mmeshaunda timu. Lakini kama mnataka kucheza mchezo wa kwanza mwezi ujao, nategemea kuwa kila mmoja wenu atajituma. Nawaambieni hivi, jifunzeni kwa bidii, kula vizuri, lala vya kutosha, msisahau kunywa maji mengi pia.
Asante Kocha Tony. Kiduchu, vuta kwa nguvu.
Ndio navuta kwa nguvu Baraka, kwani unioni?
Tumeshinda!
Mimi hata siamini. Turudie.
Hii, jamani oneni.
Jani nzuri kweli.
Ili jani hili tumzawadie Toto Tembo, litampendeza kweli, hasa akifunga kwenye mkonga wake.
Kwa mawazo yangu mimi nilitaka tumpe Ankoti. Lilivyorefu akilifunga kwenye shingo yake atapendeza kweli.
Nyie hamjui, ili jani linamfaa sana ngedere. Anaweza kutengeneza tai wakati anafanya biashara. Atapendeza kweli yule na kuvutia wateja wengi.
Ili jani tumpe mama ndege, tumtengenezee taji, maana yeye ndo malkia wa hisabati hivyo.
Sasa tumpe nani jamani?
Ankoti, mama ndege, ngedere au Toto Tembo.
Vipi kuhusu kaka Kobe na dada Chura?
Tumemsahau kweli. Sasa tufanyaje?
Tufanye riadha kuchagua.
Riadha?
Kweli wazo zuri sana nimewapa hili.
Jamani, tuweni wabunifu. Mwaka jana tulifanya mashindano ya riadha.
Wabunifu kivipi?
Tufanye tofauti safari hii, washindane kukimbia kwa magunia.
Kweli itakuwa nzuri hiyo.
Twendeni basi tukawaambie. Sikilizeni, mnakimbia na magunia kuzunguka uwanja. Atakayeweza kurudi hapa wa kwanza ndo mshindi. 1, 2, 3.
Easy, easy. Jumping's my thing. You know, I'm born to win.
Sio ngumu, siwezi kupitwa na Dachura. Kadogodogo vile, ngoja nijitahidi nimpite.
Oh, hii ngumu, hii ngumu. Naona nijibiringishe kwanza. Ngoja niimbe. Niimbe. Tunamuomba Kaka Kobe atuonyeshe malingo yake, japo mchezo sio wake. Bingili bingili mpaka mwisho.
Siwezi kushindwa mashindano haya. Kwani mabao nimepewa ya nini? Lakini sijui kama sheria za mchezo zinaruhusu. Hey, jamani.
Mama ndege hauruhusiwi kupaa.
Huu mchezo ni mgumu kweli kwa sisi ndege. Yangekuwa mashindano ya kupaa, ningeshinda.
Yaani huu mchezo ni mgumu aisee. Hii ni nini sasa aisee? Yaani okay. Nitashika vipi? Nitaruka vipi? Nitafanya vipi? Nitashinda vipi? Aisee, ona sasa mpaka najikuta na rap.
Basi tu, hata hivyo Dada Chura atashinda tu. Hooray! I won!
Dachura umeshinda. Sikubali, turudie.
Bingili bingili, nimefika.
What took you so long, Kaka Kobe?
Ah, nimechelewa. Lakini nimejitahidi sana ise, nimekuwa watatu.
Nimechoka.
Vipi jamani? Mnashangaa nini? Mwenzoni nimepata nguo mpya aisee.
Atakayeweza kukanyaga vyumba vyote mara chache kuliko wote ndio mshindi. Na unahitaji kuruka ndani ya kila mraba na kila mstatili. Haya basi, anzeni kuruka.
1, 2, 3, 4.
Bingili bingili.
Ankoti, Ankoti, Ankoti.
Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura. Mama ndege. Na mshindi wetu ni
Ngedere.
Ngedere.
Sasa jamani, kabla ya kukimbia, hebu kwanza tuone njia tutakazopita kati ya mbio zetu. Sawa jamani?
Sawa.
Sasa ngoja nionyesheni ramani.
Ramani ya nini tena?
Lazima wajue wanaanzia wapi, wanapita wapi na wanaishia wapi. Sasa bila ramani watajuaje haya yote?
Hapo safi, imeeleweka vizuri kabisa.
Mimi nimeshaona kote. Si mnajua mimi ni mrefu kuliko wote hapa. Hivi mnajua kwamba Kobe hajaona hata sehemu moja? Mbebeni mumuonyeshe. Mbebe muonyeshe. Mbebeni muonyeshe.
We dogo we, kuona si kukimbia. We ona alafu subiri uone nitakavyokutimulia vumbi.
We haya.
Koba tuanze basi haraka kabla jua halijawa kali sana.
Haya haya, wakati umefika. Asiye na mwana eleke jiwe. Leo ndo leo, wasemaye kesho
Muongo.
Koba una masiara wewe.
Sio masiara Kibena. Mimi mjanja. Kibena, hebu rekebisha saa kuhesabia. Ikifika saa 1 kamili juu ya alama tunaanza.
Poa.
1, 2, 3.
8 jamani. Da! Mama Ndege wewe kweli mkali.
Hii saa mbovu nini? Mbona imeanza tena mwanzo?
Hapana, sio mbovu. Unajua hii saa ina sehemu tatu. Yaani sekunde, dakika na saa. Sasa hizi sekunde hizi zikifika 60 tu utaona hapa dakika inakuwa moja. Unaona pale katika nafasi ya dakika imebadilika kwa moja, eh? Ehe. Na hapo sasa sekunde zimeanza upya kuhesabu hadi zifike tena 60, sawa eh? Hivyo hivyo hadi dakika zinakuwa nyingi, lakini na zenyewe zikifika 60 tu haziendelei zaidi ya hapo. Sasa ndo utaona hapa kwenye saa napo panabadilika, yaani panaanza moja. Umeelewa Baraka eh? Yaani sekunde 60 ni sawa sawa na dakika moja. Ehe, na dakika zikifika 60 tu ni sawa sawa na saa moja.
Pamoja na ujanja wote niliotumia nimekuwa mshindi wa pili. Jamani, ina maana mama ndege ni mjanja kuliko mimi. Sawa bwana.
Akili ni nywele ngedere, kila mtu ana zake. Hata hivyo umejitahidi. Umetumia dakika 4 na sekunde 25. Hongera sana Ngedere.
Da, nimechoka ile mbaya.
Dakika 31 na sekunde 36.
Jamani!
Dachura umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 24. Na Toto Tembo umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 25.
Dachura umenipita sekunde moja tu. Kwani ulikimbiaje kimbiaje? Mbona sijakuona njiani? Yaani ndio nakuja kukuona hapa mwisho.
I got to lift.
Hongereni sana. Mshindi wa kwanza ni Mama Ndege.
Mama Ndege, Mama Ndege, Mama Ndege, Mama Ndege, Mama Ndege. Nashukuru, nashukuru, acheni nilinge. Nashukuru jamani, acheni nilinge. Mwaka huu mwaka wangu. Yaani mimi nashukuru kweli jamani, huu mwaka wangu jamani. Hizo jitihada.
Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli. Wengine hawakukimbia njiani, yani ardhini. Kwa mfano huyu mama ndege karukaruka tu juu juu huko hadi kafika. Ngedere naye kabembea bembea kafika. Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli hapa.
Kama ni hivyo basi mimi ni mshindi wa pili.
We tulia kabisa, umepitwa na chura alafu nasema mshindi wa pili.
Chura alikuwa akapanda mkiani kwangu na nilipofika hapo tu yeye akaruka eti ndo kanishinda. Sasa hapo nani ni mshindi?
Kwani mmekatazwa kuruka? Mngeruka tu kama mnaona kuruka rahisi, nyie vipi?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Unafikiri kurukia miti kazi ndogo eh? Hapa nimeumia hamjui tu. Jaribuni muone.
Basi kama ni hivyo, mimi nilifika mapema kabla yenu. Nilifika kwa macho, yani kwa kuona kabla sijafika kwa miguu yangu. Mimi ni mrefu bwana. Kwani nyinyi mmekatazwa kurefuka? Acheni hizo.
Kaka Kobe, kumbe bado ulikuwa njiani.
Utaweza kucheza kweli?
Wewe wasiwasi wako wa nini? Twende tukachukua ushindi wetu.
Ipe mpira. Baraka, piga huku, hakuna watu.
Nikifanya haraka nitawahi kuwahi samaki kwa mke wangu aise.
Baraka, umewezaje kufanya vile? He, safi sana.
Unajua nimekumbuka kutumia ufupi wangu ipasavyo.
Hujachukia kukosa goli?
Wala timu ndio kitu cha muhimu.
Mdogo wangu, sasa utacheza na timu yetu wakati wowote.
Aka, naona kama vile kiwango changu ni kikubwa kuliko timu yenu.
Una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Ndiyo, nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi.
Jamani, umoja ni nguvu. Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Ndiyo, nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi. Ndiyo maana tunaishi, sina hata wasiwasi. Ndiyo maana tunaishi, sina hata wasiwasi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mzunguko wa damu, hebu sikilizeni jamani. Damu ni kiowevu, nasema kitaalamu. Ipo ndani ya mwili kwa kweli, wala sio siri. Nataka muelewe na sio kukariri. Inazunguka mwilini tena kwa umakini. Moyo unasukuma kuelewa ni muhimu jamani. Moyo unapodunda sasa, damu usafiri, njia yake mnaijua, ni hiyo mishipa ya damu. Nadhani mmeelewa na sasa mmefahamu. Nadhani mmeelewa na nyote mmefahamu.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Naomba ujiulize kazi ya damu ni nini? Kupeleka lishe haraka ndani humu mwilini. Bado sijamaliza, sikilizeni kwa makini. Kupeleka oksijeni kwa seli za huu mwili. Sayansi inaelewa, usilete ushindani. Nani anabisha jamani, sitaki utani.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mnajua nini? Mifumo etiko mingi. Hebu nikutajia, sikiliza jamani kwa makini. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula mwilini, mfumo wa hewa umumu mwilini, yaani kupumua. Jamani, unashangaa nini? Mfumo wa endokrini unafanikisha kila kitu. Kuna mfumo wa uzazi na umumu mwilini. Kuna mfumo wa neva katika huu mwili, mfumo wa mifupa ndani ya huu mwili, mfumo wa kinga mwilini. Kwa kweli unashangaa nini? Mfumo wa misuli, wote tuna misuli. Simalizi kuitaja, mifumo iko mingi jamani.